Na mimi nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi, lakini pia nianze kwa kuwapongeza mawaziri wote wawili kwa hotuba nzuri ambayo wamewasilisha, nikianza na kaka yangu Mheshimiwa Mkuchika, lakini vile vile na Mheshimiwa Jafo na timu yake, kwa kuwepo na manaibu waziri Mheshimiwa Kakunda na Mheshimiwa Kandege. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Lakini vile vile niwapongeze watendaji wakuu. Kuna Dr. Ndumbaro wa utumishi, lakini pia kaka yetu Injinia Iyombe wa TAMISEMI, Dr. Chaula pia na kaka yangu Nzunda manaibu katibu wakuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaanza kwa pongezi kwa sababu ashure shukuru kwa moja hata kipewa tano hata shukuru. Nishukuru TAMISEMI kwa uratibu mzuri wa ujenzi wa vituo vya afya na hospitali za wilaya. Wote mtakuwa mashahidi, katika hotuba zilizopita tulikuwa tunauliza ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kila kijiji kutakuwa na zahanati, kila kata kutakuwa na kituo cha afya, lakini mtekelezaji ni nani? Wizara ya Afya hawakuwa na mpango, TAMISEMI hawakuwa na mpango. Leo ukienda ukurasa wa 25 utaona mpango wa ujenzi wa vituo vya afya. Hongereni sana TAMISEMI. Tuna vituo 208 ambavyo vinajengwa na vinakarabatiwa, na mwezi April vitajengwa vingine 25. Haya ni mapinduzi makubwa, na msikate tamaa kwa wale ambao wanawabeza kwamba mtachukua si miaka 500 kukamilisha nchi nzima. Hiyo sio sahihi. Kwenye mipango ya maendeleo tunapanga kulingana na rasilimali zilizopo. Mwaka huu mmeweka fedha ya vituo 208, mwakani unaweza kuweka fedha ya vituo 1000. Kwa hiyo sio sahihi kwamba kwa idadi ya vituo vya afya vilivyopo nchini kwamba tutakarabati kwa muda mrefu. Inategemea na upatikanaji wa rasilimali. Na tumefanya hivi hata elimu ya msingi. PDEP tukajenga madarasa, SEDEP tukajenga madarasa, tukajenga maabara. Kwa hiyo msikate tamaa, endelezeni kuweka mipango mizuri, tafuteni fedha kwa wafadhili ili tuongeze kasi. Tunatarajia bajeti ya mwakani tutaona ukarabati na ujenzi wa vituo zaidi ya 1000 ili wale wanaowabeza wakose cha kusema. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nikushukuru kaka yangu Jafo, Mheshimiwa Kandege na Mheshimiwa Kakunda, wote mmefika jimbo la Nanyamba na mliona hali halisi. Mlipofika kulikuwa hakuna kituo hata kimoja cha afya, na tukawaambia mikakati yetu kwamba hatusubiri fedha za serikali, tunaanza kwa fedha zetu za korosho. Lakini wakati tumeanza ujenzi wa OPD pale Dinyecha, ninakushukuru sana Mheshimiwa kakaangu Jafo kwa sababu umetupa fedha bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya ukarabati wa vituo vitatu vya afya. Na sisi kwa sababu tuliona kwamba hakuna kituo cha kukarabati, tukaanza na ujenzi. Tumesimamia vizuri, na yale majengo ambayo mlisema tujenge tumeongeza mengine. Mheshimiwa Kakunda atakuwa shahidi. Pale Jinyecha mlituambia tujenge wodi ya kina mama. Sisi tumejenga wodi mbili. Tumejenga wodi ya kina mama na wodi ya jumla, lakini tumejenga na OPD kwa fedha za korosho. Kwa hiyo pamoja na fedha za TAMISEMI, lakini na sisi kwenye mipango yetu tumeongeza fedha. Pale majengo mmetupa milioni 400 na sisi tumeongeza milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa OPD. Lakini nikushukuru vile vile umetupa ambulance. Mheshimiwa Jafo umefanya kitu kikubwa sana. Kwa mara ya kwanza ambulance imeingia halmashauri ya mji wa Nanyamba. Tunakushukuru sana. Lakini si hivyo tu, umesoma halmashauri ya mji Nanyamba miongoni mwa halmashauri zitakazopata fedha za ujenzi wa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo nakushukuru na kupongeza kwa sababu umeangalia mahitaji halisi ya halmashauri yetu na jinsi sisi wenyewe tunavyotumia rasilimali chache tulizonazo kuwekeza katika afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende sasa kwenye swala la madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toleo la mwaka 77 ibara ya 145 na 146 inazungumzia kuanzishwa na majukumu ya serikali za mitaa, na madhumuni ya kuanzisha serikali hizi ni kupeleka madaraka kwa wananchi, na kuna diwani ambaye ni mwakilishi wa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie sasa Package ya madiwani hawa. Madiwani hawa wana majukumu mengi, madiwani hawa wana kazi nyingi, lakini bado package yao hairidhishi. Madiwani wana malalamiko. Mheshimiwa Jafo, wana matumaini makubwa sana na wewe. Wasikilize madiwani hawa. Unda tume, ufanye tathmini ya majukumu ya madiwani, uangalie ukubwa wao wa kazi, na si vibaya sasa kupitia posho zao na masilahi yao, kwa sababu posho yao ambayo wanayo sasa hivi ina zaidi ya miaka 6. Na tusiwajibu majibu mepesi mepesi kwamba uwe na kazi nyingine au uwe na shughuli nyingine ndio uombe udiwani. Mdiwani ana majukumu mengi. Diwani kumlipa shilingi 300,000 kwa mwezi, na diwani huyu anategemea kwamba asimamie miradi ya maendeleo, asimamie fedha za halmashauri, lakini kwa mujibu wa sheria zetu, baraza la madiwani ndio mamlaka ya nidhamu kwa watumishi wa halmashauri. Kwa posho shilingi 300 uhukumu kesi ya mkuu wa idara ambaye mshahara wake ni milioni 2, ni rahisi kuwa corrupted. Kwa hiyo tutengeneze vizuri package ya madiwani ili wafanye kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, ili kusukuma maendeleo ya halmashauri zetu. Na kama nilivyosema, Mheshimiwa Jafo, wana matarajio makubwa sana na wewe. Wasikilize, tengeneza timu kawasikilize, fanya tathmini, tuje na kitu kipya kwa madiwani wetu kama unavyofanya reform katika maeneo mengine pale TAMISEMI. Na mimi nina matarajio na wewe na hutawaangusha madiwani wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna fedha, swali langu la tatu ni kuna fedha zinaitwa payment for result ambazo zinakwenda kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa, na hizi zinakwenda kwenye sekta zote, elimu, afya, nafikiri na maji. Lakini fedha hizi kwenye sekta ya kwenye TAMISEMI sijaona kwenye kitabu chenu. Nikawa najiuliza fedha hizi mnatoa TAMISEMI au Wizara ya Elimu? Na kama zipo Wizara ya Elimu, naomba fedha hizi ni shauri ziende TAMISEMI, kwa sababu Wizara ya Elimu ibaki na mambo ya sera tu. Nyinyi ambao mnakwenda field, na TAMISEMI sasa hivi mna kitengo kizuri cha ufuatiliaji wa fedha kwenye serikali za mitaa na mkoani. Hizi fedha ziende kwenu, lakini vile vile zionekane kwenye vitabu. Wenzenu wa Wizara ya Maji mwaka jana walionyesha kabisa fedha za OC na fedha za P4R. Kwa hiyo na nyinyi Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu, igeni wanayofanya Wizara ya Maji, inaonekana kabisa, na zile key performance indicators zionekane kwamba halmashauri inapata fedha nyingi kwa sababu ipi. Wizara ya Maji wanatengeneza vizuri kabisa, na hata sasa hivi wameshatoa matokeo ya halmashauri. Na TAMISEMI igeni kitu kama hicho, ili isije tukawa tunahisia tu kwamba zimepelekwa nyingi Nanyamba kwa sababu Mheshimiwa Kandege na Chikota ni marafiki. Hapana, tupeleke kwa vigezo vilivyowekwa na vya wazi, na halmashauri ziwe zimeshindanishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende swala la TARURA, na mimi niungane na wenzangu niwapongeze TAMISEMI kwa kuanzisha TARURA, na TARURA inafanya vizuri. Na ningeomba waheshimiwa wabunge tuipe muda TARURA, tusianze kuwalaumu. Mtu huwezi kumlaumu mtoto wa mwaka mmoja ukasema hawezi kutembea. TARURA imeanzishwa na imeanza kufanya kazi vizuri, tuipe muda. TARURA wana changamoto ya rasilimali fedha. TARURA wana changamoto ya watumishi. TARURA wana changamoto ya usafiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Jafo, natarajia kwa kipindi hiki utapunguza haya matatizo ambayo TARURA wanakabiliana nayo. Lakini swala kubwa ambalo tunakuachia Mheshimiwa Jafo, na hili ningependa kusikia kauli yako wakati wa kuhitimisha, ni kile kilio chetu cha wabunge kwamba mgao ubadilishwe. Mgao wa fedha za Road Fund ambazo zinakwenda TANROADS na hizi za TARURA. Kuna majukumu mengi TARURA wanayo, na network ya barabara za vijijini, barabara ambazo mwananchi wa kawaida mpiga kura akiamka anakutana na barabara za TARURA alafu then anakwenda za TANROADS. Kwa hiyo
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu.
Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.